Badala iende Malaba, pitisha Khwisero hapo kwangu.
Huwezi kataa.
Huwezi kataa. Lakini kama ni hao Wakenya 10,000, milioni 10 walikutumia 10 bob, unajua uko na uwajibikaji kwa wao, sio kwa hao mabwanyenye hawa. Na ndio maana naomba Wakenya, you need to free our politics from this dirty money. Kwa sababu wewe hiyo 1 billion kwanza umetoa wapi? Wafanyikazi wanalia kila mahali. How can the leader of wafanyikazi have a billion shillings to contribute to a campaign? Si apewe wafanyikazi wale wanalia, wamenyanyaswa na hiyo. In fact angetuambia hiyo 1 billion anataka kuchukua kusubsidize mishahara ya wafanyikazi wale wanakatwa SHA, wale wamekatwa na nini, housing levy inafinya wananchi. Aseme hiyo 1 billion kwanza, nataka kusema hapa saa hii, Atwoli, chukua hiyo 1 billion yenye ulikuwa upewe Sifuna, rudishia wafanyikazi wapate kila mtu hata kama ni shilingi 10.
Kuna wale ambao wanasema you are too young to be the president, the sixth vile wanasema.
Unajua Kwanza mimi mtu mzima tu, bwana ya mtu, miaka 44 na baba ya mtu, unaniita mtoto?
Take?
Kisii.
Abandu bano bechanga barie. Haya, number two, it is the Kenyans who determine who they want in leadership. And we have seen, for instance, unajua mtu alisimama akasema, "Wewe Sifuna, safari yako ni kama ya Obama." Obama alikuwa Senate miaka 2. Mimi nimefanya 4. I've done twice the amount of time in the Senate that Obama did. Unaona? Na wananchi wenyewe wakikubali, kwa sababu umewapa sera zako na wameona kwamba unaweza kurudisha nchi katika maadili fulani na ndio wanataka, watakuinua wenyewe. Hivi viti vyote ni vya kupewa na wananchi. Number two, hiyo experience wanazungumzia sio experience nzuri, na sisi hatutaki kuleta experience ya ufisadi, experience ya kunyanyasa watu katika uongozi. Hapana, tunataka tuwe na serikali ambayo ina understand kitu inaitwa meritocracy. Ukizungumza na wafanyikazi wengi katika serikali, bwana, watu wamevunjika moyo kwa sababu unakuta, kwa mfano, wale ambao ni professionals kwenye ministries hizi hawapewi nafasi ya kufanya kazi zao, kwa sababu unakuta boss wake hata hajasomea hiyo taaluma, hiyo kazi ambayo ameambiwa afanye ama amepewa afanye, lakini kwa sababu yeye ni kutoka kwa jamii ya rais, anajua vizuri huyu jamaa hajui chochote, hajui chochote, lakini yeye ndio boss wake. Wamefinyiliwa sana. Sisi tunataka tulete uongozi ambayo si uongozi ya ujuaji. Usijifanye kama kiongozi kwamba wewe unajua kila kitu, unaona? Kwa sababu kuna watu Kenya hii na nje za hii nchi yetu ambao wana taaluma, wanasaidia nchi zingine kusonga mbele. Kwa mfano, ukienda ati Nairobi hapa, kitu kama kufanya bus rapid transport imetushinda. Badala tujenge barabara dedicated ya basi kama vile tumeona Dar es Salaam, mwingine anaamka tu anasema tuchore line ya red kwa lane moja ya Thika Road, ati hiyo itakuwa bus mass rapid transportation. Nimeenda Afrika Kusini, kuna kijana mdogo tena ni Mbukusu anaitwa Wafula. Unaenda nchi ya East London, unakuta boardwalk hii wametengeneza karibu na bahari, mahali ambapo familia zinakuja on Sundays kujivinjari, na wameweka mandhari mzuri na ni safi. Huyo kijana hawezi rudi Nairobi, kwa sababu akirudi Nairobi atajaribu kufanya kazi hapa, hatapewa kwa sababu yeye ni Mbukusu ama yeye ni Mluhya. Ukiona CV vile baba alikuwa anasema, inasema Wafula, wanasukuma kando. Wanachukua mtu mwingine wanaweka pale mwenye hajui kazi. So mimi nikiwa katika nafasi ambayo inaweza amua hatima ya nchi hii, tunataka turudishe hiyo kitu inaitwa meritocracy. Nikubali kwamba mimi kama Sifuna, mimi ni wakili, sheria najua, lakini ninaweza kuwa pia engineer wa barabara. Ati mimi ndio nachora barabara? Haiwezekani. Si kuna watu wanajua hiyo kazi, waruhusu wafanye hiyo kazi. Siwezi kukua wewe ati, oh, kama vile Moi alikuwa anajiita mkulima number one, wewe ndio mwalimu number one. Hii siasa ya ujuaji hii ndio tunataka tuache nyuma. Hatutafuti 2027, mnisikize vizuri sana. Hatutafuti mtu mwenye anajua kila kitu. Tunajua mtu mwenye ako humble enough kukubali kwamba kuna vitu hajui na akiri kwamba kuna watu wanajua hiyo kitu yeye hajui, na wapatie nafasi wafanye hiyo kitu kwa sababu wamesomea hiyo kazi. Unaona? Ukiangalia, mimi nawaambia, kuna mabadiliko mengi ambayo tunataka kufanya katika nchi yetu ili tuweze hata kuvutia. Niliwazungumzia kuhusu kuvutia wawekezaji. Mtu hawezi leta mradi yake kwa nchi ambayo akisema tu anatangaza leo anataka kuweka kiwanda cha sukari hapa, kuanzia kwa MCA anamdai hongo, ama alete vijana wapige kelele waseme hakukuwa na public participation. MP anataka yake, senator ndio huyo hapo, governor mpaka president. Na unajua hawa watu wote wa hapa chini wanafanya hivyo kwa sababu signal imetoka juu ya kwamba Aya, unasikia hata mdosi ako na yake. Sasa kama mdosi ashakata yake, mbona MCA asikate?
Sasa Omami, labda nikifuatilizia tu kwa hili swali la Omar kuhusu mambo ya kuconsolidate kura za Western.
Naam.
Hivi juzi tu president amesema kwamba kuna watu 1.5 million Western hawajakata kura, lakini kazi yao ni kusimama kwa maduka kukatika sukuti.
Na kucheza
Sasa sijui utafanya vipi, kwa sababu kukua HE lazima hizo kura, lazima watu wakate hizo kura na zipigwe. Sijui utafanya vipi kwamba hizi kura watu waende wakate
Alafu hao
Yeah.
zipigwe.
viongozi wa Western utafanya namna gani walete pamoja, waongee lugha moja ya Sifuna? Kwa sababu kuna wakati ulisema kwa hafla ya mazishi ya kwamba utaenda kwa nyumba moja kwa moja ukiongea na wao, ukiwaambia ni hii na hii na hii, utafanyaje?
Naam. Wacha nianze na hiyo ya usajili wa wapiga kura. Ni kweli kwamba kuna kiasi kubwa, si Western peke yake, Kenya nzima ya watu ambao hawajajiandikisha. Lakini unajua pia mimi baba alinifunza kwamba siasa ni ushawishi. Lazima tushawishi hawa ndugu zetu ya kwamba unajua kuna reasons nyingi watu hawajiandikishi. Kuna reasons nyingi, wengine hawako motivated at all, wengine hawana hiyo civic education ama awareness ya umuhimu wa kupiga kura. Na ndio maana nataka waone kama matokeo haya ya Ol Kalou. Unajua kuna hawa ambao wako kwenye serikali wamekuwa wakiuzia watu uoga sana. In fact, rais mwenyewe ndio ako, yeye na watu wake ndio wako responsible kufanya watu wengine wasiregister kupiga kura, kwa sababu wanakaa wakituambia hata kura zisipotosha watajaza. Mumesikia wandani wa rais wakisema mambo kama haya. Hiyo ni kuhujumu demokrasia. Sisi sote ambao tuko katika uongozi lazima tukue supporters wa demokrasia yetu. Tuhakikishie wananchi kwamba democracy actually works, ya kwamba ukitumbukiza kura yako pale ndani it actually will be counted. Sasa wendani wake wenyewe wanapozungumza wanasema oh, tutajaza, oh, tutalazimisha, inapelekea wengine kuona kwamba hakuna haja ya kuchukua kura. Lakini nataka Wakenya wote wanisikize vizuri ya kwamba mimi nimepitia katika hii mambo ya uchaguzi. Kura yako ukishaingiza kwa hiyo debe hakuna mtu anaweza iba. Na Ol Kalou wameshatupea formula. Kwanza nimesema watu wote wa Western wameniambia, na lazima nifikishe hii ujumbe kwa rais. Kabla ya 2027 kila mtu Western anakudai mtungi ya gas, Mheshimiwa Rais. Kila mtu anataka mattress yake. Tunataka hizo boat pia. Unaona kama sasa sisi watu hapo Bungoma wameniambia wanataka boat mbili, moja tunaweka Khalaba, ingine Kitinda. Izungukange tu hapo. Kwa sababu ni zetu. Watu wa Busia wapelekee boat zao. Kila mtu anataka viatu, wanakudai viatu. Kumbe hii vitu inawezekana tu, stima inaweza wekwa tu, lakini wanaitumia hii maendeleo kama carrot ya kudangle ya kwamba ati usipounga serikali haupati maendeleo. And that is what we want to finish in this country. Kwa sababu hii maendeleo ni haki yetu. Sisi sote tunalipa ushuru. Ndugu yangu, nikikuonyesha payslip yangu, ndio maana naongeanga vile naongea hivi. Ile uchungu nasikianga ile pesa yenye inaenda kwa serikali, yenye wanakata huyu Sifuna peke yake half a million shillings every month kutoka kwa salary yangu. Pay 500,000 yenye ningekuwa nayo, labda wale watoto 300 huwa tunalipia shule, ningefikisha watoto 600. Unaona? Wale tuna support kusoma, ningekuwa na hiyo pesa. Kama sasa mtu asimame ati ametoa hiyo pay, hiyo 500,000 boss per month, si unabadilisha maisha ya mtu? So that is the reason why we speak the way we speak. Tunaongea na uchungu because we pay a lot of tax. So I want people to know ya kwamba mazungumzo na matamshi ya viongozi fulani kuhusu matokeo ya uchaguzi ndio inapelekea watu wengine wasijiandikishe, lakini tunataka kuzidi kuwashinikiza ya kwamba kuna mabadiliko yanakuja hapa mbele na haya mabadiliko yanakuhitaji. Lazima sisi sote tuchukue kura. Number 2, kuna mambo ambaye kwanza kama kule Western katika county zetu ambazo ziko kwenye mpaka kama Busia, it has been government policy ndio imekuwa ikizuia watu kuchukua kura, kwa sababu kupata kitambulisho kule Busia walikuwa wanapitia wakati mgumu sana. Kuna wakati nimefanya ID registration drives huko na voter registration drives huko, na wakati ule Mheshimiwa Babu alikuwa SG, nilikuwa kijana yake ya mkono hapo. Tulikuwa tunazunguka huko tukifanya hiyo registration. Unakuta kama wale kina mama ambao wameolewa huko ni vigumu sana kupata vitambulisho na kujiandikisha. So Mheshimiwa Rais ako katika nafasi ya kutatua shida kama hizo, kwa sababu serikali yake ikisema watu waachiliwe wapate vitambulisho, watachukua kura pia. So waendelee kushinikizwa. Secondly, there's a question umeniuliza kuhusu viongozi. Nitatumia huo huo msemo ya kwamba mimi baba amenifunza kama mwanademokrasia kwamba siasa ni ushawishi. Lazima ushawishi watu bana bro. Huwezi kulazimisha mtu kuona point yako. Unaona? So siwezi kushurutisha Mheshimiwa Savula ama wengine kuniunga mkono.
Nitajaribu kuwashawishi. Huyu Savula anajua vizuri wakati ambapo tuliingia kura za 2022 Kakamega, unakumbuka kiti ya governor na deputy ilikuwa imewekwa kando kwanza. Savula huyu anajua mtu wa kwanza kushuka Kakamega kwenda kumsaidia yeye na Mheshimiwa Baraza kwa kampeni ni Sifuna. Wakati tulikuwa tunasaidia wao, sikuwa mtu mbaya. Tulitembea na huyo Savula. In fact hata sikuwa na campaign sana na Baraza, kwa sababu Savula unajua alikuwa chap chap kidogo, na mimi napenda watu wa si watu wa kulenda ala. Unakuwa boss unalala mpaka saa 4, campaign tumechapa 5 na Savula. Savula alibeba huyu jamaa sana. Na mimi lazima niseme ni ukweli. Savula ndiye alibeba Baraza. Na tulikuwa na yeye.
Bila Savula
Ai, huyo jamaa bwana. By the time tumechapa mikutano 5, yeye ndiye anaamka. Anatafuta breakfast. Sasa Savula huyu ni rafiki yangu. Labda sijapata hiyo nafasi nimshawishi kwamba mambo ambayo tunazungumzia hapa tunaweza kuyafanya tofauti. Ndio najua yeye ni rafiki ya William Ruto, lakini hata yeye kwa roho yake anajua vijana wanaumia. Kakamega vijana wanaumia. Anajua wafanyikazi wao wa county wanaumia kwa sababu ya hiyo late exchequer releases tumezungumzia kwamba pesa za county hazitoshi. Savula anajua tukikuwa na rais ambaye anaheshimu devolution, Kakamega itakuwa safi kushinda jinsi ambavyo iko. Anajua tunaweza kuleta ajira kwa kuattract investors kwa kuweka mandhari ambayo tumezungumzia hapa. So mimi munipe tu wakati. Nimejaribu, nimefikisha namba mzuri ya wazee wale tunazungumza nao, wengine hawataki niseme tumekutana, lakini naenda kwa nyumba zao. Namwambia tu omwana, nenya hata wa harumo ule kucha kukwa, lakini nenya ngwekho nende yo. Lusaka. Nenya sa kukwe nende ya Lusaka. Ya Lusaka ihesabiwe. Number 2, wao kuna wale wanasema 2032, si ndio? Kama kweli wanatarajia kwamba pia sisi tutawaunga mkono hiyo 2032, kwa nini wasituunge sisi wa 2027? Mimi ukininyima kura yako 2027, unatarajia mimi nikupe yangu? Utatuambia Luhya Unity in 2032, na saa ile sisi tumeomba pia umekataa. Hii kitu nataka tukubaliane kama watu wa Mulembe kwamba kila uchaguzi lazima tujaribu tuwe na mtu wetu anaweza kushinda uchaguzi. Na sisi wote tukisema tumejitolea, iwe ni wewe ama mimi, tukubaliane kwanza kwamba sisi wote tutakuunga mkono. Hata kama safari ni ngumu, wewe ukituunga mkono ndio unarahisisha safari. Nimesimama hapa kwenye hizi redio na TV nikasema mimi naamini kwamba kutoa sitting president inawezekana, lakini sio rahisi. Tumekubali itakuwa kazi ngumu. Ndio maana unaona tukienda hizi kaunti zote, Omari, tuzungumze na wananchi. Hakuna mtu amesema itakuwa rahisi. Lakini au unajua mwanaume kukikuwa na magunia hapa ya mahindi, ingine ni kubwa, ingine ni ndogo. Uko hapo wewe mwanaume na kuna kina mama na kuna watoto. Wewe mzee huwezi amka uchukue gunia ndogo ubebe. Wewe ndio unachukua ile kubwa unaweka kwa mgongo. Hizi kazi ngumu ndio za vijana bwana. Ama? Wacha wengine, wacha watoto wabebe ile ndogo. So ukiniambia hii kazi ni ngumu ati niwache, haiwezekani. Tutaifanya kwa sababu nimewaambia tunasikia wito wa wananchi wetu. Wanatuambia maisha yamekuwa ngumu, lazima kitu fulani kibadilike. Na wito wa jamii ukishakufikia bro, huwezi hepa.
Senator, eneo la magharibi mwa Kenya kumeonekana siasa ya mgawanyiko, division politics.
Naam.
Na umesema kwamba kaunti 34 bado unapiga raundi. But kuna confusion imeanza kuonekana. Juzi nimeona baadhi ya wabunge kusema kwamba wanataka Oparanya awe naibu wa President Ruto. Kuna ule upande mwingine wanapigia debe Rais Ruto. Utapita katikati vipi na kuhakikisha kwamba hiyo consolidation iko at one point?
Kwanza kabisa hakuna mtu husimama kura ya naibu ya rais. Hiyo hii ni mpya, hii sijawahi sikia. Ukitaka unasimama urais. Hakuna, how can you run for deputy president? Deputy president ni mtu mumekaa na yeye amesema mimi naona wewe unaweza kunisaidia hii kazi. Na ni yeye mwenyewe aone hivyo. Kwa mafikira yake. Huwezi sema ati mimi nasimama kiti ya deputy president. Nani, who does that? So wale wanasimama deputy president sisi tunawaombea kila la heri. Sisi tunatafuta kiti ya urais. Tunatafuta kiti ya urais. Deputy tutajua baadaye. Tutatafuta deputy. So ile kitu ambayo nataka tuelewane ni kwamba hatumsikilii mtu yeyote kinyongo, kwa sababu you have no right ya kudictate maisha ya mtu ama maamuzi ya mtu ama haki zake. Unajua kuna wengine siku hizi nasikia wakiongea ni kama wananijali sana. Ati oh, We bado kijana mdogo, ungengoja kidogo utakuwa nini. Suddenly my affairs and welfare is very important to them. Lakini wakati nimekuwa nikipitia magumu, hata juzi tu ndani ya chama cha ODM, hawezi kuwaona, hawezi kuwaona. Sasa saa hii ndio wanasema, oh, huyu kijana yetu lazima tumlinde, sijui asije akazama, sijui asipotee. Nikawaambia sisi tunajua ya kwamba tuna a responsibility ya kukomboa hii nchi, na all of us will have to leave our comfort zones, yeah? Wale ambao wanajua siasa za Nairobi hapa na ile kazi ambayo nimefanya katika Senate, mimi naamini kushinda kiti ya Nairobi tena 2027 ni rahisi kwa sababu ya kazi yangu, na wana Nairobi wenyewe wameona na wananiambia. Lakini shida ya nchi hii haiko ndani ya Senate. Shida ya hii nchi haiko ndani ya Senate. Nawaambia, niko tayari kupoteza kiti cha Senate iwapo tutakomboa hii nchi. Na nimesema mara nyingi. Unaona? So wewe unalia, ni kama nitakuja kwako kukula chakula kwa sababu nimepoteza kiti ya Senate. Sitakuja kwa hao watu wanaongea ati Sifuna sasa hana pesa, ati nitakuja nikule kwako. But msukumo ambao niko nao na ile feedback ambayo tunapata kutoka kwa Wakenya, wanasema Kenyans need to be rescued, my brother. And if I have any role in playing in terms of rescuing the country, I have to answer that call. It doesn't matter what the risk is. Nataka hawa watu waelewe. Niko tayari kuchukua risk yoyote ili kuhakikisha kwamba we don't let our people down. Unanielewa? So hawa watu waache kuongelelea welfare ya Sifuna. Mimi niko sawa, wananchi watatulinda. Unajua tulianza hiki kitu inaitwa Linda Mwananchi. Siku hizi wamegeuza, wanasema mwananchi ndiye atatulinda. Hata hivi vitu mnasikia, oh, sijui usalama, sijui nini, magari, watu wanatulinda bwana, kwa sababu na sisi pia tumejitolea kuwalinda. Unaona? Yeah.
Na labda hapo kwa huo mgawanyiko pale kwa Linda Mwananchi, nafikiri nahisi kwamba labda kuna mgawanyiko, maana nimeona Caleb ameanzisha chama.
Naam.
Sasa sijui mnafanya kazi vipi pale? Ama ni chama ambacho mtaingia ndani?
Hamna mgawanyiko kwa sababu yeah.
Na kwanza kidogo tu alikuwa amesema kwamba yeye anakuunga mkono, lakini kuna watu wengine pia wakizungumza, anaona pale tu mtu akifungua mdomo kura zinapotea.
Naam.
Sasa akaona sasa sijui mtafanya vipi pale.
Nimekuelezea kwa mfano, unajua part ya ile debate iko ndani, na sisi nimekuambia sisi ni wanademokrasia. Wote ndani ya Linda Mwananchi wana uhuru wa kuzungumza, kwa sababu ukiwa na kikosi kikubwa kama hicho huwezi kutarajia kwamba kila mtu anaona kila issue from the same perspective. Unajua ukiwasikiza wote ndani ya Linda Mwananchi wanasema the same thing, it is just the approach ndio tofauti. Kwa mfano sisi wote ndani ya Linda Mwananchi tunaamini kwamba tunaweza kwenda peke yetu katika uchaguzi wa 2027 na tushinde. Inawezekana. Na pia tunajua hawa ndugu zetu wa United Opposition wanaweza kwenda peke yao na washinde. Lakini tukienda pamoja tunashinda mapema sana, kwa sababu kila mtu anajua. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wana ushawishi wao. Unaona? Wako na constituencies zao. Sasa ukikuta mtu kwa mfano bana bevo balomanga bali munenyanga khurere ndebe ino. Nataka nikienda Bungoma, nikienda Trans Nzoia, waniambie kama kuna mtu ama eneo lolote katika taifa hili ambao kura zao hawataki. Turudishe nchi kwa reli ya maadili.
Senator, tupate break kwanza, tupate taarifa, tukirejea tutaendelea na mazungumzo.
Ya, Omwami, ya, twende tupate habari ya.
Asante.
Hapa ni moto bwana.
Pita nyuma.
Tunaenda mpaka saa 4. Hii ni moto bana. Hii ni moto hii. Balu yakhabarekere sio mwana. People are listening. Iko sawa.
Ino ni Radio Mulembe FM, omwoyo kabali ya Radio number 1 kutangasanga Muluya, changa saa 3 tsia asubuhi. Ino li chimbeka tsia Ganjala mu county ya Busia, khunyola khu 99.0 FM. Mtandao kefu YouTube ne Facebook khunyola khu Mulembe FM, TikTok na X khunyola khu @mulembe_FM, Instagram khunyola khu @mulembefm_, khulondera khandi khubira khu Citizen Digital App. Kuna mama Kawira Mwangaza hapo nje. Alikuwa anataka akusalimie. Senator.
Wacha sikize story yake ya kwanza kwanza.
Oh, Senator. Kidogo tusikize hii story, kuna mama Kawira Mwangaza hapa.
Tulia.
Lushere muliliosi walule karibu khumacheni keru ka saa 3 tsia asubuhi muburambe. Yako makali kali mu seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna yakhabolera muhandichi mukali wa bakholi bikasi Francis Atwoli shenyi mang'ondo keke tawe. Mwami Sifuna arulitsa mulango khu Bakenya khwirutsa nende khwiyandikitsa manya bakhupi bikura
Khuba bene banyala khusanga mutsikura tsia mwaka kwitsanga 2027. Bakhalabani barebanga Bakenya khulekhana nende khurumishira tsikura tsia Ol Kalou khupara nende khwenya khutambitsa khurara bukoyani.
Bernard Luseno.
Karibu. Senator we county ya Nairobi Edwin Sifuna yakhachaya boli omwandichi mukali Francis Atwoli ndi shali nende tsisendi tsiokhukhaba shisoko shioburuchi mu Kenya muno tawe. Nalomalomanga nende mesero ya macheni, Sifuna abola ndi shenyanga tsisendi tsia Atwoli tawe, shichira mang'ondo kenaka shikakhonya Mwami Raila Amolo Odinga yenyanga khukhaba shisoko shioburuchi mu Kenya muno tawe.
Pesa is not the answer. Sisi tutatembea tu vile tunatembeanga, Omar. Mimi saa hizi niko tayari kuingia Trans Nzoia. Nahitaji nini kwenda Trans Nzoia? Bora mafuta ya gari ikuweko, napiga barabara naingia Kitale. Wananchi watatupokea pale. Tumepata support bwana. Tuko na paybill number hapo kwa website yetu. Watu wanawekanga hapo pesa, tunalipa nayo DJ Spider na tunalipa tent ile stage. Ni nini ingine unahitaji? Unahitaji hiyo stage na kipaza sauti. Na watuondokee wasikuje kuvuruga mikutano yetu, kwa sababu sisi hatuvurugi mikutano yao. Wacha tupige sherehe yetu vile tulipiga sherehe yetu pale Voi. Tunatoka tunaenda, tunakuumiza nini? Hakuna. So wale ambao wanasema mambo ya pesa, unajua kama Mzee Atwoli. Mzee Atwoli alianza na kitu alikuwa anaita password. Alisema yeye ati ndio ako na password ya uongozi ya Western. Niliuliza swali siku ingine, so unataka kuniambia Atwoli amekuanga tu na hii password ametulia nayo, mbona asipewe Weta? Mbona hakupewa Weta hiyo password? Tungekuwa tushaingia kwa Ikulu kitambo. Huyu Mudavadi si angepewa hiyo password? Hata Raila si alikuwa shemeji ya Atwoli? Si mbona hakumpea hiyo password? 2022 tukitafuta kura, Atwoli alikuwa kwa presidential team, hata mikutano ya strategy ilikuwa inafanywa kwa boma yake kule Kajiado. Mbona hakupeana hiyo password? Saa hii anasema yeye ndiye ako na 1 billion ile ati anaweza pea Sifuna. Mimi sitaki pesa yako mzee, tafadhali.
Senator we kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna yakharulitsa mulango khu Bakenya bosi khwirulitsa nende khuyandikitsa manya bakhupi bekura khuba nende bunyali bwokhuba tsikura mwika kwitsanga. Nalomalomanga nende mesero ya macheni, Sifuna abola ndi manya babukha nomba manya bimiri abo upinzani babere tayari khulenda ikura yabo mwaka oko kwa 2027 nende khubola ndi yabo babolanga ndi batsa khuba ikura yomwaka kwitsanga shibalanyala tawe.
Mazungumzo na matamshi ya viongozi fulani kuhusu matokeo ya uchaguzi ndio inapelekea watu wengine wasijiandikishe, lakini tunataka kuzidi kuwashinikiza ya kwamba kuna mabadiliko yanakuja hapa mbele na haya mabadiliko yanakuhitaji. Lazima sisi sote tuchukue kura. Number 2, kuna mambo ambaye kwanza kama kule Western katika kaunti zetu ambazo ziko kwenye mpaka kama Busia, it has been government policy ndio imekuwa ikizuia watu kuchukua kura, kwa sababu kupata kitambulisho kule Busia walikuwa wanapitia wakati mgumu sana. Kuna wakati tumefanya ID registration drives huko na voter registration drives huko, na wakati ule Mheshimiwa Babu alikuwa SG, nilikuwa kijana yake ya mkono hapo. Tulikuwa tunazunguka huko tukifanya hiyo registration. Unakuta kama wale kina mama ambao wameolewa huko, ni vigumu sana kupata vitambulisho na kujiandikisha. So Mheshimiwa Rais ako katika nafasi ya kutatua shida kama hizo, kwa sababu serikali yake ikisema watu waachiliwe wapate vitambulisho, watachukua kura pia.
Abola ndi atsa khulomaloma nende bimiri khurula Ibuluya mu tsikaunti tsiosi tsi Ibuluya, alole ndi nikakhaba batsa khumunga mukhono khuluchendo lwelwe lwokhukhaba ikura mwaka kwa 2027. Khali kario, abola ndi yabo batsitsanga khwiyamana naye batsa khuchendela halala, ni yabo batsitsanga khuba nende malomolomo tofauti shatsitsanga khukhola nabo ikasi tawe.
So siwezi kushurutisha Mheshimiwa Savula ama wengine kuniunga mkono. Nitajaribu kuwashawishi. Huyu Savula anajua vizuri wakati ambapo tuliingia kura za 2022, Kakamega, unakumbuka, kiti ya governor na deputy ilikuwa imewekwa kando kwanza. Savula huyu anajua.
Swali kidogo kidogo. Mwami Senator, karibu mara ya pili mu studio.
Yeah.
Khudaka ngekhe chisikana khumalilisia. Khuli likhuwa nano, obole kamakhuwa ka agenda, kamakhuwa ka manifesto, kamakhuwa ka platforms. Nga mulakendanga chimbeka chiba nechawukhana muchikaunti chiba nechawukhana, emessage yenywe khu Bakenya elabechanga ndala sina? Alafu number 2, khwabone lunari kila omundu kemba sa Linda Mwananchi. Bandu bakhelile basiukhile bechule kabisa mu Linda Mwananchi. For example, chiposter nicho khulabonanga nelanga Bungoma, khwabona oba gavana omwami Wangamati akhukaribisie Bungoma Trans Nzoia, Omwami Tim Wanyonyi, omwami Zakaria Barasa, mala bosi benya bugavana Bungoma.
Thank you. Asante.
Kala mukhole muriena nominations, na mwakhamala nomination, mukhakhole muriena niyo bandu bakherukha bacha ta, watu wasitoroke waseme, "Oh, sasa huyu amepewa, huyu hajapewa nini, natoroka Linda Mwananchi niende mahali pengine." Alafu kuna wale wanasema wewe ni project wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hayo matatu. Alafu la mwisho kabisa, kuna wale wanasema, "Hiyo paybill, paybill, umesema paybill, leta paybill tuambie."
Sasa sijui nianzie wapi. Unajua, hao watu wachague story moja. Eh? Kama mimi ni project ya Uhuru, basi niko na pesa, si ndio? Si wanasemanga ananipea. Mbona tena wanasema sina pesa? Wachague moja. Either niko na pesa ama sina pesa, either niko na sponsor ama sina sponsor. Paybill yetu hii nataka niexplainie wananchi. Unajua Linda Mwananchi hatujairegister kama chama. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kutafuta hizi paybill, tunatumia tu jina yangu mimi mwenyewe. Ukiona ukituma pesa kwa hiyo namba utaona jina ya Sifuna. Paybill iko hapo.
Kenya Sifuna.
3033049. 3033049. Utaona hii Sifuna hapo. Munitumie hizo ma 10 bob saa hizi, nitatangaza imefika ngapi tukifika Kitale. 3033049. Utaona hii Sifuna. Unaona? So, na sisi kwa sababu tumezungumzia hapa mambo ya usawa, wakati ambapo tunaketi na viongozi wenzetu, kwa sababu hiyo paybill iko kwa jina yangu, tunawaonyesha all the money that has come in so far na vile ambavyo tumeitumia. Sana sana vile nimewaambia, tunatumia kulipa DJ Spider na pia kulipa logistics zingine, kwa mfano ile support ambaye mliona ikienda kwa yule ndugu yetu ambaye alikufa kule Kisii wakati ambapo tulivamiwa. Hiyo pesa ilitoka kwa hiyo paybill ya Linda Mwananchi. So sisi we are not looking at it to enrich ourselves. No, no, no. And I have told you we don't need too much money because all we need is to be able to cover the logistics of attending some of these meetings. I think our most expensive rally was Kisumu, which was about 2.5 million shillings, kwa sababu ilibidi tu spend pesa mingi sana kwa security, kwa sababu watu walikuwa wanatutisha kutuletea magenge ya watu. Na umeona mikutano yetu mingi, haswa katika hayo maeneo watu wanajaribu kuvuruga. Lakini mimi nataka kuwahakikishia hata huko Luo Nyanza, kwa sababu hawa jamaa wamenionyesha heshima miaka hii yote 9 nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Wamenionyesha support. You will be very surprised. Wachaneni na hii propaganda mnasikia kwamba ati wako tuta. Hakuna. Mtashangaa sana. Hakuna vile William Ruto anashinda Linda Mwananchi kura Luo Nyanza. Haiwezekani. So sisi tutaendelea tu, tutazidi. Number 2, umezungumza kuhusu viongozi. Kwanza kabisa, unajua hii ni movement ama vuguvugu. Movement haufungi mlango. Lakini iwapo sisi sote tutakubali kwamba hii movement ni ya wananchi, tungependelea kwamba tufanye mambo tofauti tofauti na experience ile tumekuwa nayo katika vyama vingine. Ile kitu inaletanga shida kwa vyama na uongozi ni ule uongozi wa juu wa chama ukijaribu kuimpose candidates ama leaders kwa wananchi. Kama kweli ni sisi ni Linda Mwananchi, wacha tuweke wananchi mbele. Iwapo mnataka kujua nani atakuwa mgombezi wa ugavana kwa mfano, si wache hao watatu wote waende kwa kiwanja waongeleshe wananchi. Wacha waongeleshe wananchi. Na lakini ile kitu mimi najua, kiongozi yoyote ambaye atachaguliwa na wananchi pale kama candidate wa Linda Mwananchi ndiye anaenda kukuwa governor wa Bungoma. Hiyo naye nataka kukuhakikishia. Kwa sababu angalia tu quality ya watu ambao unazungumzia, alafu compare na wale wengine wako pande ile ingine. Mimi naamini kwamba iwapo tutafanya mambo yetu transparently. Tumezungumzia hapa mambo ya transparency. And we don't want to be hypocrites ati unasema hii na unafanya tofauti. Tunataka wananchi wenyewe wapate fursa ya kuchagua viongozi wao wakati ambapo tutafika Katika hiyo decisions ya kufanya. Na number two, kuna kitu ambacho lazima kila mtu aelewe. Hii movement tumejenga ni yetu sisi sote, na lazima sisi sote itufaidi, unaona? Kwa hivyo hata iwapo kwamba hautapata fursa ya kukua mgombezi mahali fulani, kuna nafasi zingine ambazo unaweza kuchangia ili movement iweze kusucceed. Na tukifika pale mbele pia unaweza kuleta expertise yako katika serikali ya Linda Mwananchi. So ni kawaida kwamba kuna watu ambao watajiunga na sisi, kuna wale watatembea na sisi, kuna wale watatuacha, kwa sababu wanasema saa zingine pia siasa ni interest. So ukiona interest za mtu labda zimecross na za mwingine, utaona watu wakitoka. Tumeachwa na watu bwana. Tangu tuanze hii kitu tumeachwa na watu wengi, lakini wale wenye tumepata ni wengi zaidi. Kuna wakati tulikuwa tunachekelewa, ndugu yangu Kisondio, wale wa broad based walikuwa wanasema wako na wabunge sijui 80, Sifuna anatembea na wabunge wawili na gavana moja, hana watu. Mimi nikawaambia nyinyi muhesabu viongozi, sisi tuhesabu wananchi. Tutajua ni nani yako na ile kitu. Sisi tunataka ni support ya wananchi, sio support ya viongozi pekee, kwa sababu hawa viongozi wengi wao, nyinyi mnajua vile kura huwa zinapigwa, wabunge wengi inakuanga vigumu sana kurudi. So leo unaweza ringa useme wewe ni senator wa Nairobi, kura ikipigwa next time umefurushwa, umeenda nyumbani. So sisi tunataka tuendelee kushinikiza kwamba let us grow this movement to the biggest possible level. There will be challenges bwana, ndugu yangu. Kuna watu tulianza nao wameanguka on the wayside. Unakumbuka rafiki yangu Mheshimiwa Wamuchomba, tulikuja naye hata Kitale. Watu wa Kitale, watu wa Trans Nzoia wanakumbuka tulikuja na yeye tukapiga sherehe pale. Hayupo na sisi tena, lakini tumepata wengine zaidi na tunazidi kushinikiza kwamba watu wajiunge na hii vuguvugu, kwa sababu kila kiongozi ambao tunapata, kila mwananchi ambaye anajiunga na sisi inatuongezea nguvu. Kwa mfano vile tulipata support ya Mheshimiwa Natembeya, governor wa Trans Nzoia, si rahisi, si rahisi kwa sababu na yeye pia alikuwa na ari yake. Unajua ndugu yako akae chini akwambie, Sifuna khekhurangisie, so that our people can vote together. I am very humbled, by the way, because it's not that I am better than any of these people. No. But for them to be humble enough, umundu kekha esase alome ali, nyala nasuspenda ambitions chase, mala khukhuyete, ne wole engaki yeyo aba kwesi khwolile. Wabone? So it is humbling when you see leaders that like the ones that you have spoken about. I have had meetings with Wangamati, I have met Tim Wanyonyi, I have met Zakaria, all of those people, including the Senate aspirants from Bungoma. We have very many aspirants from Western Kenya. And our hope is that because watu wametuamini na wametutegemea. Wewe unajua sasa hivi vile kuna shida ya njaa. Mtu achukue shilingi 10 akutumie kwa paybill yenye labda angenunua kitu akule. Omena akule. Huyo mtu huwezi kumwangusha mtu.
Don't paybill, paybill with under account number.
Account number unaweka tu jina yako.
Okay.
Unaandika tu hapo Edu. Alafu tutaiona tu.
Paybill ubola 30 33 49.
30 33 049. Yeah.
Alafu limalisi ibere kamakhuwa ka message, Linda Mwananchi.
Yes. Yeah.
Message gani mnaenda nayo kwa wananchi?
So, hiyo message ambayo tunaenda kwa wananchi ni hii ambayo tumezungumzia hapa. Ndugu yangu, si tumeongea sana kuhusu maadili sita ya muhimu ambayo tunataka serikali yetu iongozwe nazo. Ya kwamba wacha kwanza tuhakikishe kwamba kuna vitu ambavyo havitafanyika. We want all our children to be alive to see these things, other things zikifanyika. Niliwapea mfano nikawauliza wale wazazi wa Albert Ojwang kwa mfano. Wakiuliza mzazi wa Albert Ojwang, arudishiwe mtoto yake ama tujenge stadium ingine huko Homa Bay, wewe unafikiria huyo mama atasema nini? Kwa sababu hiyo maendeleo inatakana ije katika haya maadili ambayo tunazungumzia, kwamba kuwe na uwazi, kuwe na demokrasia. Hakuna mtu anataka kuishi chini ya udikteta, ndugu yangu, kwa sababu tumepitia haya mambo. Tuna nchi ukienda, sitaki kutaja hiyo jina kwa sababu siku hizi wanasikiliza mpaka wale madiplomats, kwa Kiswahili wanaitwa nini? Mabalozi, mabalozi wa hizi nchi wanasikiza sana. Unajua nilizungumza wakati mwingine nikitetea demokrasia kule Tanzania. Nikaambiwa mimi siwezi kukanyaga Tanzania sasa vile mnaniona hivi.
Persona non
Mimi ni persona non grata, manake yule Mama Suluhu, yale mambo mbaya anafanya kule Tanzania, wewe ukiwa mwanademokrasia huwezi kuyafumbia macho. Siwezi kukanyaga Kampala mimi, unaona? Lakini nakwambia ukienda katika hizo nchi ambazo zina udikteta, pia barabara zinajengwa. Stadium beautiful sana imefunguliwa, inaitwa Mbololo ama inaitwa nini? Huku Uganda. Kiwanja kisafi kabisa cha AFCON. Hatujakataa, lakini wewe ukiuliza Mkenya wa kawaida kama angependa Museveni awe rais wa Kenya, Atakuambia nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaamini sisi. Tunataka tuwe na uhuru wa kuabudu, sio kutupiwa tear gas kwa makanisa. Tunataka tuwe na uhuru wa kusema, sio ukiandika kitu unakujiwa. Tunataka tuwe na huo uhuru kwanza na tuishi. Wewe unaniambia tuliandikishana mkataba na hawa jamaa wa UDA, hiyo MOU yenye ili expire.